Karibu tena katika darasa la afya asilia, na leo katika afya asili tunaenda kuangalia tiba nzuri ambayo itakusaidia kwa wewe ambaye una kitambi kikubwa, tumbo kubwa, lakini na wewe ambaye una changamoto ya kuwa na nyama nyingi katika sehemu ya kiuno, hasa kwa wewe mama, jambo ambalo linafanya liondoe moja kwa moja mvuto wako. Unapokuwa mnene kupita kiasi, basi fahamu ya kwamba unajiweka katika hatari ya kuweza kupata magonjwa mbalimbali ambayo yanaweza yakashambulia afya yako. Na moja ya magonjwa hatari yanayotokana na unene mzito mkubwa ni pamoja na presha. Ni moja ya gonjwa ambalo linasumbua kina mama wengi sana na kina baba pia. Lakini kama ni mnene kupita kiasi utatengeneza presha, basi sukari inakuwa pale mlangoni, kupata tatizo la kisukari, moja ya ugonjwa ambao kiukweli siku zote endelea kumwomba Mungu aweze kukuepusha nao. Sasa unapofahamu ya kwamba tayari umeingia katika kundi la unene ambao sio salama kiafya, basi lazima ufahamu ya kwamba unatakiwa uhangaike kuweza kupunguza kilo na unene huo. Ziko njia mbalimbali ambazo unaweza ukatumia kuweza kufanikisha hilo. Zipo dawa za kizungu ambazo ukienda dukani utaambiwa bwana, dawa hii ukitumia ukimeza basi unapungua. Lakini nikupatie angalizo moja la kwamba dawa zote za kemikali ambazo unapewa aidha umeze au upake ya kwamba utapungua, sio salama. Kwa nini? Kwa sababu kuna kemikali ambazo zinawekwa ndani yake, na kemikali hizi baada ya muda fulani zitaanza kukuletea matatizo mbalimbali ikiwemo ya mfumo wa chakula pamoja na saratani ya damu au ngozi, na hii ni hatari zaidi. Kwa hivyo angalia usije ukapunguza uzito alafu ukatengeneza tatizo lingine ambalo ni zito zaidi. Hii ni angalizo. Sasa ipi ni njia salama? Ni kwa kutumia virutubisho vya asili pamoja na mazoezi ambayo siku zote huwa naelekeza. Lakini leo nitaelekeza dawa moja ambayo ni rahisi sana. Ukiamka asubuhi, pale asubuhi kabisa umeamka, hebu chemsha maji ya moto ambayo ni safi kabisa, na mara baada ya kuchemsha maji hayo, weka katika glasi moja safi ya maji, ijaze vizuri ile glasi, kisha chukua maji ya limao. Limao linafahamika, na kama utakosa limao basi unaweza ukatumia hata ndimu. Kamulia maji ya limao vijiko viwili katika hiyo glasi moja yenye maji ya moto. Then koroga vizuri na uonje kuhakikisha kwamba maji hayo yamepata ladha ya uchachu. Mara baada ya kufanya hivyo, basi utakunywa maji hayo asubuhi hiyo hiyo kabla haujala kitu chochote. Yaani hiyo ifanye kama vile breakfast yako. Unapoamka tu kutoka kitandani, andaa hiko kinywaji, weka pale, alafu kunywa. Ukimaliza kunywa, tulia kama masaa mawili hivi, ndipo uingize kitu kingine katika tumbo lako. Nini faida ya kitu hiki? Kwanza tukianza na limao, lina utajiri wa virutubisho, alafu limao lipo katika kundi la citric acid, vile au yale matunda ambayo yana uchachu ndani yake. Matunda haya kwa ujumla yanakuwa na virutubisho vingi sana ambavyo vina faida katika mwili wako. Lakini moja ya faida kubwa ni kuweza kubani mafuta, kuondoa mafuta katika mwili wako. Vile vile maji ya moto yanasaidia katika hilo. Kwa hivyo kuna moja inayeyusha kwa maana ya maji ya moto, alafu hiyo limao inaenda inaunguza mafuta hayo. Kwa ujumla wake, unapotumia vitu hivi ndani ya siku 7, 14 hadi 21, unaweza kuona unapungua sana uzito. Yale manyama ya uzembe yote yanaanza kunywea na unapata ile shepu nzuri ya asili. Kwa mwanamke huwa inapendeza sana kama utakuwa na shepu ya umbo namba 8. Maana yake ni kwamba pale katikati kuanzia kwenye mahipsi hadi kuja katika makalio kujae vizuri, alafu kiunoni kuwepo kwembamba, then juu huku katika kifua na kukujai vizuri. Ni shepu ambayo kila mwanamume ambaye atakuona basi atasema wow, umeumbika kweli kweli. Sasa inapotokea tumbo linakuwa kubwa kuliko huko nyuma katika makalio, mwisho wa siku shepu hiyo inakuwa ni changamoto kidogo na itakufanya usiwe comfortable kabisa hata unapokuwa uko free, umetembea, kuna vijana na kuangalia na vitu kama hivyo. Sasa anza na hiyo ya kutumia maji ya moto na limao, itakusaidia. Lakini ukiona hii ni ngumu, unakosa muda wa kuamka au upo katika mazingira ambayo asubuhi kuamka, kuwasha jiko na vitu kama hivyo inakuwa ni usumbufu. Habari njema ni kwamba iko dawa au virutubisho ambavyo ni vya asili, tayari nimeshaviandaa na kuvichanganya. Wewe inakuwa ni kutumia tu, havihitaji mazoezi wala nini, na vitu ambavyo vinatokana na mitishamba asilia. Kwa hivyo unaweza ukavipata vitu hivyo ukatumia na ukapunguza kilo kabisa na kuweka kujenga afya yako katika msimamo ambao ni mzuri. Kuvipata virutubisho hivi ni rahisi, nitafute kupitia WhatsApp kwa namba zangu hapo. Nitakuhoji vizuri kufahamu uzito wako, umbo lako, mfumo wako na staili ya maisha, na mara baada ya kufahamu vingi kuhusu wewe ndipo utaelekezwa kwamba kwa uzito wako huu na hatua uliofikia unahitaji package moja ya dozi hii, utakuwa sawa kabisa, au package mbili, au package moja pamoja na mazoezi, au package mbili pamoja na mazoezi yake. Kuna wengine hawahitaji hata mazoezi, lakini kuna wengine lazima apate package ya virutubisho pamoja na mazoezi. Na hivi vitu vyote utaelekezwa kupitia WhatsApp na utavielewa kabisa. Lakini hizi product za virutubisho ambazo tayari zimeandaliwa utatumiwa sehemu yoyote ambayo upo, zitakufikia. Kama uko nje ya mkoa basi utatumiwa kwa basi, au kama uko ndani ya mkoa utafuata mwenyewe ofisini na kuweza kuzipata kwa urahisi zaidi. Kwa kusema haya, kwa wewe ambaye una changamoto ya uzito kupita kiasi, unene, nyama, uzembe katika mwili wako, basi nikwambie tu hali hiyo sio salama kiafya, kwa sababu kwanza inakutafutia matatizo mbalimbali au magonjwa katika mwili wako, lakini pili, ziko njia ambazo zinaweza zikakusaidia moja kwa moja kuondokana na changamoto hiyo kubwa. Karibu WhatsApp tutahojiana na mwisho wa siku utavipata vitu hivi ambavyo na imani kabisa vitakusaidia kama tu utazingatia na kufuata msingi mzuri wa kuweza kuboresha afya yako. Kwa kusema haya, asanteni kubwa. Nikutakie tu wakati mwema na usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Lengo kila makala ambayo nitakuwa naitoa hapa, wewe uwe wa kwanza kabisa kuweza kuipata.